Jamani, huyu mtamu. Sitaka hata kumkosa. Nakijua kweli.
Nakula mpaka jioni. Ni mwana ntesa yeye. Siku Beka akijua yeye sio mwanawe, hii itakuwaje?
Kamba mumeo mpenzi, kama unaweza.
Afadhali pia nikupata. Hey, shoga yangu, afadhali pia nakupata nakwambia. Jambo lakini.
Sijambo.
Afadhali nakupata shoga yangu, ni na ubuyu mtamu.
Ah, afanye vitu kaa mwana.
Mtu ya nini sanka nakwambia kama maneno nakwambia ataisha nini?
Kaa. Nakwambia njoo kaa, yataisha yesha ende wapi?
Ah, sina tena pa kukaa. Sina haja ya kukaa.
Ah, swaiba kama niambia njoo kae tu tulia.
Ah, we nayo nini? Ah.
Na nini mna uje ukae ndio nipombea vizuri niweze kumumunya. Wale unapo kwa juju kamumunyika.
Shoga yangu usikupe story.
Ah, nipe.
Hey, kwanza ngoja wifi yako yuko.
Wifi yangu yu, mama yake na wifi wawili mimi.
Hicho kimbilikimo.
Eliza, mbona muita hivyo alafu mwenyewe?
Wewe utanijibu ama wataka ubuyu ama utaki?
Ah ah. Hayupo.
Sasa ngoja nikwambie, nakwambia. Hivi ninapotoka huu mguu wangu unavuka nyumbani. Kumbe ile mimba si ya kaka yako, taarifa yako.
Maasidi mshaanza.
Hakuna cha uasili, yani ninakwambia mwenye mimba yuko huko nyumbani, anakuja kumtafuta.
Wewe ulimuona huyu mwenye mimba ama ukuja hapa kulita umbea tu kumkosanisha wifi yangu?
Nakwambia yuko nyumbani anakuja kumtafuta, ambaye anakosesha wifi yako ya nini?
Anna ndio mwenye mimba kama ulikuwa mjua wewe.
Mwenye mimba nakwambia mweusi hatajulikani yupi, lakini nasikia ana pesa.
Ndio ujue sasa basi, unjuaje kama ana pesa msichana?
Vile alivyokuja nakwambia anakuja na gari ya siku mtu.
Hebu ngoja tuwe serious. Ile mimba sio kama kweli.
Mimi nakwambia mwenyewe yuko kule nyumbani anasema yamtaka.
Kwa anamsingizia Beka itu ile mimba.
Kama hujui ndo nakwambia sasa. Yaani hapa nilipo huko chuma kimewaka.
Kwa sema yuaje huyu mwanamume hapa?
Wewe uliza swali uliza jibu. Nakwambia yani hizo ndo habari nakwambia mwenyewe amtaka mtoto wake, amtaka mtoto wake.
Yaani huyu mwanamume ndio amtaka mtoto wake. Haya, sio tuone sisi tafanyaje na ndio alikuja.
Wewe kakako yuko pale.
Wangu kwenda shambani.
Basi ndo akija na taarifa ndo hizo. Ah, basi na ndio kanipeleka.
Haya. Akija nitajamuuliza kakaangu kama ya kweli ama ya wangu.
Ni ngoje. Wewe naye unakaba. Unakaba mwanamke wewe nawe.
Ungekuwa naona kama shoga yangu ulivyombea.
Si ungoje mpaka watu waje.
Sijapika basi zaenda.
Sijakwambia nataka kupika, mimi sijakwambia.
Haya udugu nenda.
Kwa heri lakini.
Haya kwa heri udugu wangu.
Unajua mimi sina baya.
Haya.
Asante Mungu, najua sasa hivi mimi na mwanangu tutaishi na amani katika hii familia.
Haya nenda tuanze.
Mwenyewe akiamini wewe ndo mwanawe. Ee Mungu, yaani Mungu anipenda wewe.
Lakini shoga yangu kwa heri, huo ndo ubuyu.
Haya chaumbe yangu, asante kwa ubuyu.
Kwa heri baba, mama.
Unajua unavyopenda ubuyu kuliko kula.
Wewe nawe, si ndo mambo yangu.
Haya. Sawa. Lakini inaweza kuwa ukweli. Maana wahenga wenyewe wasema lisemwalo lipo. Kama alipo la.
Salamu alaikum ifi.
Waalaikum salaam. Ah, toka kutanza wapi mdai?
Ndakutafuta mai.
Wapi huko?
Ule kwa kina Juma.
Ah, njoo ukae pumzike.
Ah, ndio nikapumzike ifi. Nachoka.
Ah, ifi yangu.
Ah, sawa. Naona mwenyewe ulikuwa na rafiki yako.
Kwani wewe tusikie wewe mwenyewe?
Ah ah. Kwani?
Ile tusikie kabisa.
Naja sasa hivi.
Wasa kapumzike.
Ah.
Ila tusikie maana yule naye naombea ajambo.
Hello. Niambie vipi? Acha makelele mwenzio mimi. Unajua hii mimba nipeleka spidi kweli kweli. Hajajua Beka kama mimba sio yake. Sijui akijua mimba sio yake itakuwaje. Alafu mimi mwenyewe ninavyosikia nasikia fununu kwamba hata huyu mke mwenzangu ile mimba alionayo sio ya Beka. Sijui sasa, sijui. Sio kwamba nampenda, sasa mimi nitafanyaje, nitaenda wapi na hii mimba? Na yeye uamini mimba yake. Nitaenda wapi? Wewe unajua kwetu mimi nilifukuzwa, sina pa kuishi. Nitafanya nini? Na wewe uliniambia hauko tayari kuoa. Ni sawa, najua wanipenda, najua kabisa wanipenda. Lakini sasa nitaupeleka wapi mzigo? Na nishamwaminisha kwamba hii mimba yake. Nasikia pia huyu mimba sio yake.
Basi sawa, fanya uje tuongee. Hayupo sasa, hata yangu hayupo, antoka. Fanya uje tuongee. Sawa. Haya sawa. Haya. Niletee udongo. We. Haya, nakumisi pia bwana. Hapo. Haya sawa, bye bwana. Okay.
Wapi? Mwanamke ufadhiliki. Mwanamke astiriwi. Hata unaeti mimba si yake si. Kwa hiyo usikie hapa kwetu kitu cha kulea watoto yatima ama tuhifadhi wenye mimba za watu. Kipi ambacho ukosa kwa kaka yangu mpaka umletee mimba ambayo sio yake? Sasa nasemaje hapa kwetu tutaondoka? Mwanamke una haya wala wavaa mwana tumekustiria, kumbe hujamsingizia kaka mtoto wa watu huko kote majani msingizia kaka yangu. Mwangalie uso kuna mwagika, mwanazaa mkubwa wewe. Toka hapa. Mwangalie sura yake mwenyewe kabla enda kabla yarudi. Toka nenda bwana. Kwenda kwa mwana kwenda mbele chezi nyuma tikisiki. Kufa kafa mbele ya maisha afya nini? Ukifa una hasara mtoto sio kakaangu. Lana sumanka.
Shapita.